Maji ya mto.
Ndivyo nafsi yangu, ye Bwana, kweli Bwana, nafsi yangu,
Bwana, nafsi yangu yakutamani. Nafsi yangu yakutamani.
Yesu, na roho yangu,
Roho yangu yaona kiu,
roho yangu, Bwana, kama ayala, kama ayala,
kama ayala atamanivyo maji ya mto.
ye Bwana,
Bwana, nafsi yangu yakutamani.
nafsi yangu, ye Bwana, Bwana, nijaze, nijaze
Nijaze Roho Mtakatifu,
tena uniweke karibu nawe,
niweke karibu nawe,
Bwana Yesu, nirejeshe Bwana,
nirejeshe furaha ya wokovu.
oh maana Bwana nafsi yangu, Yesu, unijaze,
Bwana, nafsi yangu yakutamani. Nijaze
nijaze
Roho Mtakatifu,
tena uniweke karibu nawe, e Bwana, niweke,
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu.
nirejeshe Bwana, oh Bwana, Bwana,
Bwana, nafsi yangu yakutamani.
nafsi yangu tena niweke,
Nirejeshe furaha ya wokovu.
e Bwana, maana
Bwana, nafsi yangu yakutamani.
Bwana Yesu, Bwana, niweke
Nirejeshe furaha ya wokovu.
furaha Bwana, oh, nafsi yangu,
Bwana, nafsi yangu yakutamani.
nafsi yangu ya kutamani Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani Bwana, nafsi yangu ya kutamani. Unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite, unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite. Nafsi yangu
Nafsi yangu ya kutamani Bwana, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Bwana, nafsi yangu, ye Bwana, unapozuru Bwana,
Unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite, unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite, unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite, unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite,
ye Bwana, unapozuru wengine Bwana, unapozuru wengine, ye Bwana, unapozuru Yesu, Bwana, unapozuru wengine,
unapozuru usinipite Bwana, unapozuru usinipite, unapozuru
usinipite Bwana, unapozuru usinipite, Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse. Usinipite Bwana, usinipite unapogusa wengine, nami niguse, usinipite. Mwadhimishe Bwana ukimwambia usinipite jioni ya leo, maana yeye anatamani kusema na wewe jioni ya leo. Yeye ni Mungu ambaye anasema na wewe kila wakati. Haleluya. Bwana usinipite, usinipite Bwana. Bwana unapogusa wengine, Yesu. Bwana usinipite, usinipite Bwana. Yesu unapogusa wengine, ninaomba usinipite Bwana, usinipite Bwana unapogusa wengine, mama yule na baba yule, usinipite Bwana, usinipite Yesu, usinipite Bwana. Yesu ninaomba, Bwana, usinipite, usinipite Bwana, mimi niko tayari Bwana, unapogusa wengine, Yesu usinipite Bwana, unapozuru Bwana, e Bwana, e Bwana.
Nenda mbele za Bwana binafsi, mshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku njema ya leo. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya Alhamisi hii. Bwana amekulinda mchana kutwa, amekukinga na hatari za mchana, na imempendeza Mungu kukuleta imani pake tena jioni ya leo. Inua sauti ya shukurani mbele za Bwana. Yesu alisema hakuna mtu yeyote anayeweza kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba, isipokuwa amejaliwa na Baba, isipokuwa ameguswa na Baba. Oh, jione ya kwamba ni mtu mwenye upendeleo mbele za Mungu aliye hai, ya kwamba Mungu amekuvuta jioni hii tena. Usogee hemani pake, usogee madhabahuni pake, usogee msalabani pa Mwokozi Yesu Kristo. Inua sauti ya shukurani mbele za Bwana kila mmoja. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Zaburi ya 100 mstari wa 4, Zaburi ya 100 mstari wa 4, Zaburi ya 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani Mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Rambo sekemayanta. Ndiyo Baba, tunasema asante vile Mungu umetulinda mchana kutwa, vile Mungu umetutetea mchana kutwa, vile Mungu umetukingia hatari za mchana, gharika za mchana, dhoruba za mchana, ajali za mchana, mateso ya mchana, vilio vya uchungu na maombolezo, misiba na mauti ya Bwana umetutenga navyo mbali. Imekupendeza jioni hii kutusogeza tena hemani pako, imekupendeza jioni hii kutusogeza tena hekaluni mwako Jehova. Baba, tunasema asante. Kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa una sababu naye, na ndio maana umemleta mahali hapa. Kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa una haja naye, na ndio maana umemleta mahali hapa. Kila mmoja wetu uliyemsogeza hemani pako jioni ya leo, Baba una sababu naye, Baba una haja naye, Baba una sababu naye, Baba una haja naye. Basi Mungu tuhudumie vile amekusudia kutuhudumia. Ribosa kama yantarababos. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, usiyekuwa na mwanzo, usiyekuwa na mwisho, unayetawala milele zote, milele ya kwanza, milele ya sasa na milele ijayo, peke yako ni Mungu. Tunajidhabihu kwenye madhabahu yako jioni ya leo tena. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Tunajidhabihu tena kwenye madhabahu yako jioni ya leo. Roho zetu e Bwana na mioyo yetu iwe dhabihu ya kukupendeza wewe jioni hii. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Baba, mtembelee kila mmoja aliyekimbilia hemani pako jioni ya leo. Pasiwepo na yeyote atakayetoka mahali hapa kama alivyokuja. Kutana na haja ya moyo wa kila mmoja wetu, ukayajibu yale maswali magumu yaliyokosa majibu kwenye maisha yetu, ukatufanyie njia Jehova mahali pasipokuwa na njia. Nitumie tena mjoli na mtumishi wako kama chombo tu, e Bwana, kwa ajili ya utukufu wako, naam utukufu wako peke yako, katika jina kuu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba mwema, tunaomba na kushukuru, na kanisa la Mungu tuseme amina. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mazuri. Hazina ya mtu ilipo ndipo unapokuwapo na moyo wake. Kwa hiyo mtu anapoleta sadaka yake maalum kama heshimu Mungu na moyo wake kwenye hiyo madhabahu, Mungu atembee naye. Bwana Yesu apewe sifa. Sadaka ya kesho pia tutaitolea kwenye madhabahu, na itakuwa ni ya kushughulika na miungu, iwe ya kifamilia au iliyoinuka njiani. Lazima ipigwe iende chini upate mpenyo wa kuvuka ng'ambo. Kwa hiyo hata ukipokea bahasha leo, anza kuisemesha nyumbani kwako, Mungu, sadaka yangu ambayo nimeiweka hapa kuangusha miungu kwenye malango ya familia yetu ninayoijua na nisiyoijua, na miungu iliyoniinukia na itakayoniinukia njiani iende chini kabla haijainuka. Pasiwepo. Mungu alimwambia Yoshua, hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Maana watakuja na miungu yao, hawataweza kusimama mbele yako. Watakuja na miungu yao, hawataweza kusimama mbele ya biashara yako. Watakuja na miungu yao, hawataweza kusimama mbele ya kazi ulio nayo, mbele ya ofisi yako, mbele ya uchumi wako, hawataweza. Hatuishi paradiso, tuko duniani, dunia yenye vurugu za kila aina. Unahitaji nguvu ya Mungu. Kwa nitaziombea hizo bahasha, alafu nitawainua viongozi watumishi wa Mungu tena. Nitamwacha tu baba askofu apumzike hapa, kwa sababu Maalum yetu mwache na kofia yake, lakini hao wengine nawaweza. Chaplain rafiki yangu namweza, nitamsimamisha mzee Mshukuru na dokta hapa. Mtasimama hapa tuwagawie watu bahasha. Nitamwacha msaidizi tu atulie pale kwa sababu ya kofia yake. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba nipate hizo bahasha, mtu wa Mungu, nitamkie neno hapa milele. Hii kazi ni ya kwako wala sio ya mwanadamu. Asante, na hawa watu ni wa kwako, na fedha yote ni ya kwako, na mali zote. Hatukuja na kitu duniani na wala hatutatoka na kitu. Unapotupa nafasi ya kutoa sadaka ni kwa ajili ya msaada wetu, ili Mungu uweze kutuonekania. Sadaka zilitolewa tangu mwanzo kabla ibada yoyote kibiblia. Tunaona utoaji wa sadaka wa Kaini na Habili. Baba, asante kwamba Mungu tunaziweka wakfu bahasha hizi. Kila mmoja anapochukua hatua ya kuisogelea madhabahu yako na kuchukua bahasha hii kutoka kwenye mikono ya watumishi wako, Mungu uliye hai, kibali chako e Bwana kiende na yeye. Lakini pia anapofika nayo pale nyumbani na kuweka sadaka yake ya kuvuka na kuangusha miungu siku ya kesho, e Bwana, ukaanza kusema naye kuanzia jioni hii na usiku ujao. Lakini pia kesho anaposogea madhabahuni, atoke mahali hapa akiwa na nguvu, akiwa na uweza, akavalishwe vazi la ushindi, e Mungu wa majeshi, ili watesi na maadui zake watakaposimama kinyume chake wakiwa na madhabahu za miungu yao, wakaanguke peupe katika jina la Yesu, wakaibike peupe, kwa sababu hakuna yeyote anayeweza kushindana na mkono wa Bwana. Tunaziweka wakfu bahasha hizi, lakini pia tunaweka wakfu na watu wako wanapozipokea, ukawape kibali cha kutoa sadaka yenye heshima mbele za uso wako Jehova, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru. Kanisa la Mungu tuseme amina. Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 ule mstari wa 58 mpaka mstari wa 61. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 58 mpaka ule mstari wa 61. Biblia Takatifu inasema hivi: kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu, na mapigo ya uzao wako, mapigo makubwa kwa kweli ya kudumu sana, na magonjwa mazito ya kudumu sana. Naye atakurejezea maradhi yote ya Misri juu yako uliokuwa ukiyaogopa, nayo yataambatana nawe. Mstari wa 61. Tena kila ugonjwa na kila pigo yasiyoandikwa katika kitabu cha Torati hii atakutia nayo Bwana juu yako hata utakapokwisha kuangamizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Somo ambalo tunalo ni kuvunja nira za uovu. Kuvunja nira za uovu zinazotokana na malango ya kifamilia, lakini pia kuvunja nira za uovu zinazoinuka njiani. Nikisema njiani, maana yake kwenye safari yako ya maisha. Ulipopata kazi kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipoanza biashara kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipopandishwa cheo kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipoanza ujenzi kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipoanza mahusiano kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipoingia kwenye ndoa kuna vita iliinuka, ni njiani. Ulipoanza huduma kuna vita iliinuka, ni njiani. Kwenye maisha yako, safari ya maisha yako, kuna vitu vinaweza kuinuka na vikakukwamisha kwenda kwenye hatima ambayo Mungu alikusudia uweze kwenda. Tunashughulika na nira za uovu, tunazivunja nira za uovu.
Zinazotokana na malango ya kifamilia, lakini pia zinazoinuka njiani, zinazoinuka njiani. Sije ukasahau, hii ni vita ya kiroho, ni vita ya kiroho, na roho huwaga haifi. Hautaliona kaburi la roho hapa duniani. Hata nikikwambia umeshawahi kukemea mapepo, okay, uliyashinde, uliyazikia wapi? Hakuna kaburi la mapepo. Yesu hakumuua shetani pale Golgotha. Hakuyaua mapepo, hakuyaua majini, aliyashinda. Alimshinda shetani na ufalme wake. Kifo cha roho ni mateso ya milele. Ndio hiyo inayoitwaga mauti ya pili, kwenye jehanamu ya moto ambayo kaandaliwa shetani na malaika waovu. Mwanadamu atakwenda kwa sababu ya kumkataa Yesu. Lakini ule moto ni kwa ajili ya shetani, malaika aliasi na wale walioambatana naye. Joka alianguka na theluthi ya jeshi la mbinguni. Mungu akawaandalia moto. Sasa anadanganya watu huku duniani wanaomkataa Yesu, wanaomkataa Yesu tuliyepewa na Mungu kwa mwana-kondoo wa kuchinjwa kwa ajili ya dhambi zetu, na wao wataingia kwenye jehanamu ya moto. Sasa wakiingia kule hawataingia na miili hii. Kuna miili inaitwa miili ya roho. Kifo chao ndio huko, kuteswa milele. Kwenye familia yenu, kule ulikozaliwa, kule ulikotoka, lazima macho yako yaangalie vizuri, kuna roho gani imetesa familia. Wewe inawezekana ndio wa kwanza kumpata huyu Yesu, nikimaanisha umeokoka na unajua umuhimu wa maombi, unajua umuhimu wa ibada, unajua umuhimu wa kutembea na Mungu. Labda wenzio ni Wakristo wa kawaida, hiyo neema hawajaipata bado. Kwa hiyo unakuwa lango la ukombozi kwenye familia yenu. Kwa hiyo unaangalia nyumbani nilikotoka, tulikaushwa wapi? Biblia inasema mizizi ikikaushwa tawi linasinyaa. Ayubu 18:16, chini mizizi ikikaushwa, juu tawi linasinyaa. Wazazi ni mizizi kwetu na sisi ni matawi kwao. Matawi yanabeba asili ya mizizi, na mizizi ndio inayoongoza matawi, sio matawi yanayoongoza mizizi. Kwa hiyo lazima uangalie kwenye mizizi niliyotokea kule nyumbani kwa mababu na mababu, tuliteswa na nini? Tulikamatwa wapi? Tulikaushwa wapi? Kisha ona kuna teso fulani lilikaa kama mkao wa kifamilia familia, ndio utambulisho wa familia yenu, ndio utambulisho wa ukoo wenu. Ugonjwa huu, kifo cha aina hii, roho ya umasikini, roho za kukataliwa. Hawa waga hawaoi, hawaolewi, lakini waga wanazaaga tu. Hawa waga hawasomi, hawa hata wakisoma waga hawafanikiwi. Hawa hakunaga maendeleo kwao. Hawa hata wakipata kitu gani kesho hakipo. Lazima uangalie, ni vitu vya rohoni hivi. Na hivi vyote vya kiroho hivi vya uharibifu, mlango wake mkubwa ni kumwacha Mungu. Ndio maana nimeanza na hiyo Kumbukumbu la Torati. Tukishindwa kumshika Mungu, kumshika Mungu wa Biblia hii, wa neno hili, ndio tunafungua mlango wa uharibifu. Je, wazazi wetu walimshika huyu Mungu vizuri? Walitembea naye vizuri? Wameturithisha huyu Mungu katika utakatifu wote? Tuna huo ushuhuda. Hawakutupeleka kwenye matambiko ya kiukoo na ya kikabila na ya kimila. Tuna huo ushuhuda. Au walitumiwa na adui bila kujijua wakafungua milango? Kama walifungua milango ya uharibifu, maana yake maroho ya uharibifu kuingia ni rahisi. Kwa hiyo familia zinakamatwa mahali. Shetani anapata uhalali kwa sababu anakuja kwenye familia ambayo haina Mungu, imemkataa Mungu bila kujua, haijashika mashauri ya Bwana, haijashika mashauri ya Bwana. Kwa hiyo shetani anakuja na vifungo vyake. Mungu anaposema mapigo yatakuja, maana yake hayo mapigo yanaletwa na roho za uharibifu. Roho za uharibifu. Mkono wa Mungu unapoondoka, shetani anapata nafasi. Shetani hajawahi kumvuruga mtu ambaye analindwa na nguvu za Mungu pande zote. Na ndio maana alimshindwa Ayubu mpaka akaenda kuomba ruhusa.
Alimshindwa. Wakati Ayubu anaingia kwenye mateso, lawama zake zote zilikuwa kwa Mungu. Mungu utanitesa mpaka lini? Anajua Mungu unaweza kunitoa hapa. Shetani hana uwezo juu yangu. Hakumlaumu shetani hata sehemu moja. Malalamiko yake ni kwa Mungu. Mungu ni bora ile siku niliyozaliwa ingepotelea mbali, singeleta duniani. Alielewa Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia hiki. Vifungo vinapokuja vinapenya mahali ambako mkono wa Mungu haupo. Vifungo vinavuruga ndoa ambazo hazina uwepo wa Mungu. Mnisamehe kwa sababu kuna mama mmoja ananiambia, mtumishi, mimi niliolewa na mtu ambaye sio mpango wa Mungu. Sasa kwa vipimo vyake mwenyewe. Ili kama hakuwa mpango wa Mungu ilibidi ujue mapema mama. Sasa unajua umeshamtia mzee wa watu gharama na nini na mashela, kaandaa na vikao vyake huko, katoa na mali, umekaa miaka miwili ndio unajua leo sio mpango wa Mungu. Ilibidi ujue mapema ili umkwepe. Inawezekana kweli haukuwa mpango wa Mungu uoe huyo mwanamke au uolewe na huyo mwanaume. Lakini haya mambo ni ya mapema. Kwa mfano hata mimi mwanamke niliyemuoa mimi ambaye ninaye mpaka leo hii, sio nilianza kumpenda na kusema nitamuoa huyu. Naanza kutoa siri zangu tena, Mungu wangu. Nilikuwa mwenyekiti wa fellowship, naongea vitu vya kawaida tu hivi. Mwenyekiti wa fellowship, ili nyinyi ambao hamjaolewa na hamjaoa msituletee maigizo baadaye. Mjipange vizuri na Mungu. Ukiingia kwenye ndoa una uhakika ni Mungu amenipa. Kwa hiyo vurugu zozote ambazo zitatokea, huyu ni wa kwangu, wakufa na kuzikana. Sio ukimbie kesho. Mnaoana Januari kabla tujakula Christmas, mama haukuwa mpango wa Mungu, umesharudi nyumbani. Hizo ndoa tuwaachie wasanii wa duniani, sio sisi watu wa Mungu. Kuna msichana nilikuwa nimempenda naye alikuwa ananipenda, na nikajua huyu ndo naenda naye. Mungu akaniambia sio huyo. Wewe unaangalia tu kwa nje, sio huyo. Kuna mke nimemwandaa kwa ajili yako kubeba huduma yako. Wewe unaangalia hapa, mimi naangalia miaka mingi baadaye. Haya yanapatikana kwenye maombi. Ningekosea pale, msingeniona hapa leo. Kuna watumishi wengi walipo watu na huduma zimefia pale. Walipoingia kwenye ndoa tu, ndoa imekuwa kaburi la kuua huduma za watu. Mabinti ambao hamjaolewa, mtulie na Mungu kwanza. Mcheki yule kijana vizuri madhabahuni, mtikise madhabahuni, Mungu hebu ndio huyu kweli? Maana ndoa ni umilele, si mpaka kifo kiwatenganishe, ni umilele. Sikosee mtu wa Mungu. Ndio huyu Mungu. Ndio huyu Mungu anasema ndio. Mungu rudia tena mara ya pili na sadaka zangu hizi. Naingia hapo. Ndio huyu Mungu. Mungu zungumza hata mara saba. Mbona hata Gideon ulimsikiliza mara mbili mbili? Na mimi Mungu niseme tena. Ndio huyu. Kijana, usibebe kila msichana tukisa mrembo. Kaa madhabahuni, mke atoke madhabahuni. Si ndio Mungu anavyosema? Mke mwema mtu hupewa, hajichagulii. Siangalie tu figa ya nje, angalia na figa ya kiroho. Mpaka leo mke wangu ninaye tarehe 24 mwezi wa 4 1999, chini ya uvuli wa mpako mafuta mchungaji Amani Limo, ushirika wa Kigogo, tumefunga ndoa yetu. Na ndio huyo, hata nikitoka hapa nikaa hotelini, baba pole na huduma, tunakuombea. Wow, natiwa nguvu. Labda ningeenda na yule wa kwanza, sasa hivi naye hayupo nyumbani. Naenda Morogoro, yani mimi naelekea Shinyanga na biashara huko. Kumbe na mambo yake. Unaanza kuhudumu huku unatetemeka hivi, mke wangu Shinyanga kama ifuata mchele, sijui ni mchele kweli. Hata utulivu ningeukosa kumsikiliza Mungu. Pita vizuri kwenye lango la ndoa ambaye haujaoa haujaolewa. Utafurahia maisha yako ya baadaye. Ndoa zimekuwa kaburi la kuwa maisha ya wengi, huduma za wengi. Wengine tangu waachane, mwanamke huyu hataki tena mwanamume, na mwanaume huyu hataki tena mwanamke. Alikutana na nini huko ndani hatujui. Sema sitaki tena. Mapepo wakubwa hawa, wauaji wakubwa hawa, hataki tena. Sisi tunafurahia ndoa, zimekuwa msaada kwetu, mwingine hataki hata kusikia. Nakwambia kwani lazima kuoa bwana? Kwani lazima kuoa? Kumbe alishaumizwa huko. Kwani lazima kuolewa? Lazima. Kumbe tayari kafinywa mahali. Mungu akusaidie.
Nimesema Mungu akusaidie ukipita kwenye huo mlango. Sasa tunajinasua kwenye malango ya kifamilia, lakini pia na mahali tulipo. Nachanganya hivi vitu makusudi, sababu hatuna muda wa kusema tutaanza huku na vivuruga kila siku hivyo makusudi, nagusa huku nagusa na huku. Tukimwacha Mungu vifungo vinakuja. Mungu anasema kuna magonjwa utapigwa nayo. Na hapa nimezungumza jana, nilizungumza nikasema unaweza ukaona matokeo ya kwamba huyu mtu ana vifungo kwenye afya yake au kwenye tabia yake au kwenye hali ya maisha yake. Unajua kabisa aina hii ya maisha, kuna vifungo viko hapa. Tabia hii hapana, kuna kifungo kipo hapa. Magonjwa ya namna hii kila mwaka, huyu mama huyu baba, hapana, kuna kitu kiko nyuma yake. Na kweli akikazana kwenye maombi unashangaa hicho kifungo kinakatika, anafunguliwa. Kifungo kinakatika, anafunguliwa. Kaka yangu Isa yuko pale Dar es Salaam, ametoka Ifakara, amekuja anaumwa kweli kiuno na mgongo, hospitali kila madawa ametibiwa, ameshindikana. Mimi niko busy na huduma, lakini akawa ananipigia simu, bwana mchungaji, ukipata nafasi uje kuniona, niko Mburahati hapa kwa baba. Kaka, nimebanwa na kazi ya Mungu, nitakuja kukusalimia. Mibanwa na kazi ya Mungu, lakini nitakuja kukusalimia. Nikapata mpenyo, nikaenda kumsalimia. Ameteseka St. Francis pale Ifakara, wamechemka, kaja huku Muhimbili huku, sio ameenda sio Ekemwa, sio kwa Wachina wanani, sio huko, imeshindikana. Sasa kwa hiyo amekaa tu atumie tu dawa, lakini maumivu hayashuki. Kumbe ni manguvu tu ya giza. Mungu akanipa neema, nikaenda kutembea pale kumsalimia. Kutana naye hivi naongea naye, hata kukaa hivi hawezi, ni tabu, amsaidie hivi. Kaka yangu kaka Isa aliyechukua jina la baba mkubwa Kingunge wa uchawi, Mzee Isa. Nikamwambia kaka, unaamini maombi? Akasema, kwa hali. Kwa nini siamini maombi bwana? Naamini maombi. Kwa hali. Kwa hali naamini maombi bwana. Nikamwambia, kumbe wengine mpaka kuna hali zao za kuamini maombi. Sasa usitake mpaka ufike huko. Amini tu maombi leo, Mungu anaweza na Mungu anatenda. Kaka Isa ananiambia, mchungaji, kwa hali. Kwa nini siamini maombi? Wewe omba utakavyoomba bwana. Kwa hali. Nikapiga maombi yangu pale. Na waga sionage haya, namtaja Yesu hadharani. Na yaomba haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaka Isa, uwe mzima. Uwe mzima. Hakulipuka mapepo. Lakini baada ya maombi ananiambia, wakati umeniwekea mikono nasikia ubaridi, ubaridi. Ngoja, ngoja, ngoja. Kasimama, ana ushuhuda pale, kaponywa na Bwana Yesu. Kifungo chao ni kimoja tu, hawataki kuokoka, kuogopa ukoo. Lakini ukweli wameshaujua. Mungu amenipa neema kufanya kazi kwenye malango ya kwetu. Wanaogopa ukoo. Tutaonekanaje? Hiyo gharama ilipe. Mbele kuna msaada. Mbele kuna msaada. Kafunguliwa. Yuko pale, ana ushuhuda wake. Anamtukuza Mungu. Mungu ameniheshimisha kwenye familia yetu kwa sababu ya uweza wake. Na ndio maana natamani na wewe utembee na uweza wa Mungu ukaheshimiwe kule kwenu ulikotoka. Kuna vitu ukifika tu wewe mama umeingia pale, sema afadhali mama mkubwa amekuja, afadhali shangazi amekuja, afadhali mama mdogo amekuja, hili jambo litaishi. Bora baba amekuja, bora baba mdogo amekuja, bora mjomba amekuja, kwa sababu una cha Mungu, una ladha tofauti wewe. Kwenye familia yenu una ladha tofauti. Na ukifika tu pale, hata kama bado wana vifungo vyao, wana mizigo yao, kwa sababu ya rehema za Mungu ambazo umezibeba, Mungu atakuheshimisha kwao. Unaambia hapa tuombe. Hayo hayo maombi machache uliona yatamke pale, na usiache kumtaja Yesu. Alafu uone Mungu anafanya nini. Anawaambia hapa ya kwamba mkimwacha Mungu mapigo yanakuja, na yatakuja na magonjwa mengine msiyoyajua, yasiyoandikwa kwenye Torati hii, yote yataachwa, yatakuja. Kwa hiyo kuna magonjwa yanaweza kutokana na malango ya kifamilia. Na ndio maana siku moja Yesu anapita mahali na wanafunzi wake, wakakutana na mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wakamuuliza Yesu, Mwalimu, tuambie, ni nani aliyetenda dhambi hata huyu azaliwe kipofu? Ni yeye mwenyewe au ni wazazi wake? Kumbuka wale wanafunzi walikuwa Wayahudi na wameisoma Torati vizuri, wanafahamu kuna makosa wanaweza kufanya wazazi, alafu laana ikaenda kwa kizazi.
Ndio maana waliuliza hilo swali. Kitabu cha Yohana mlango wa 9, kuna wengine waga wasomaji Biblia. Kitabu cha Yohana mlango wa 9. Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Yohana mlango wa 9. Na mtu mmoja aseme amina. Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Hata alipokuwa akipita alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, maana yake mwalimu, ni yupi aliyetenda dhambi? Angalia, inatajwa dhambi hapo. Ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Hawa ni Wayahudi, wanaelewa Torati. Lakini Yesu akawasaidia. Akasema vipi? Mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Hilo neno huyu lina nguvu sana. Huyu, huyu. Maana yake kuna wengine kweli maradhi walionayo mlango umefunguliwa na wazazi, lakini huyu sio yeye wala sio wazazi, lakini kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Nitaka uone kitu gani hapo? Uwezekano wa kubebeshwa vifungo vya uovu au nira za uovu za magonjwa, maradhi ya kipepo kibiblia, uwezekano upo. Hayo maathma ya kurithishana yakatae. Hizo TB za kurithishana zikatae. Nilikuwa nahubiri ushirika wa Ndumbwi pale Mbezi Beach ibadana, na mimi tu ibada natoka nje, dada wa form 4 ananifuata, mtumishi niombee, kuna kitu umekiongea hapa kimenigusa. Sisi tuna shida nyumbani kwetu, kuna TB inatusumbua, TB yetu, TB ya mifupa, TB yao, TB yetu, TB ya mifupa tayari na mimi imeshaanza kunitesa. Ana mlolongo wa watu ambao wanaumwa hiyo TB kwa kwenye familia yao, na mpaka iwaue, mpaka iwamalize. Nikiwa pale Tabata Segerea, mtoto yuko darasa la 4 primary school, acha huyo form 4, kensa ya kizazi. Binti wa darasa la 4, kensa ya kizazi. Mama anasema nahangaika tu na mambo kwa sababu hii ipo nyumbani kwetu. Ipo kwetu. Ipo kwetu. Kwa hiyo nahangaika tu kwenye mambo, lakini hii mtumishi ipo kwetu. Anayeratibu shughuli hizo kwamba hii ilifunguliwa mlango huko ikapita, inatesa mpaka watoto leo wa umri mdogo. Ni roho za uharibifu. Ni roho za uharibifu. Unaweza ukateseka kiafya, lakini kumbe ugonjwa wako ukawa ni kifungo, ni nira, ni kongo la utumwa. Atateseka na huu ugonjwa mpaka aondoke duniani. Nikiwa Arusha Road, hata mwaka jana niliwasimulia, sijui kwenye mvumo, sijui nikiwa pale Mazimbu, dada anasema wao kwao watoto wa kike ikifika miaka 20 lazima wavuke na operation, kisu kipite, watolewe uvimbe tumboni. Ilianza sio kwa bibi mzaa mama, ikaja kwa mama mkubwa, kwa mama yao mzazi, kwa huyo dada mtu anayenisimulia mimi, na kwa mdogo wake. Miaka 20 kuna kauvimbe tulikuwa naota huko tumboni. Akasikia dawa, akasikia tiba yoyote, kanasikia tu kisu, pitisha kisu hapa, toa, ndo aendelee. Anasema nikikuinulia blouse yangu hapa utaona na mshono mkubwa, utafikiri nilizaa kwa operation, sina mtoto. Mateso ya namna hiyo ya kukataa, kila mmoja na familia kwao. Kwa hiyo angalia tu nyumbani kwenu kuna roho gani inatesa. Yumkini ilifunguliwa zamani na wazee, waliifungulia kwa kujua au kwa kutokujua, ikatae. Jinasue nayo wewe na watoto wako. Ukishakuwa salama wewe na watoto wako, peleka msaada na nyumbani kwenu. Lakini kwanza wewe na watoto unaowazaa wewe wawe salama. Maroho yote yaliyowatesa wengine kwenye familia yenu yasikutese wewe, wala watoto wanaotoka kwenye viuno vyako mwanaume, wala watoto wanaotoka tumboni mwako mwanamke, yasikutese na watoto wako. Mimi nimekataa, na watoto waliotoka kwenye viuno vyangu na wao nimwatenga nayo maroho.
Hawatatumbukia pale. Wakati naomba na wanangu kwenye madhabahu ya Mvumo pale, wengine walikuwa hawajaelewa. Lakini mchungaji Mduge akaniambia, wakati umewakamata watoto wako huku na huku, unawaombea kwenye ile madhabahu na watu wa Mungu wanaomba na wanakuombea na wanaombea watoto wako. Mimi nilikuwa ninalia kama mtoto mdogo, kumwambia tu Mungu. Isack Omary anasema akiondoka yeye leo, hao watoto nyumbani kule hawana baba kumkimbilia. Hakuna baba mkubwa wala baba mdogo. Mungu, ninaomba usiwaache watoto wa mtumishi wako. Mzee Mduge ananiambia alikuwa analia. Na ni kweli nikifa leo wanangu nyumbani hawana msaada. Ndio maana nawakamatisha na madhabahu. Madhabahu, Mungu aliye hai katika Yesu Kristo. Wasiwaangalie wanadamu, wanaweza wakawepo leo kesho hawapo, lakini huyu Yesu aliyenisaidia mimi jangwani atawasaidia na wanangu siku sipo. Kwa hiyo nawatenga, nawasogeza madhabahuni. Vyote ambavyo vilinitesa mimi visitese watoto wangu. Na wewe kama mzazi uko hapa, mapito ambayo baba umepita, mapito ambayo mama umepita, usikubali watoto wako wapite pale. Mzazi ni kiongozi wa kutengeneza njia. Amekata msitu. Lewa hilo jasho limekutoka mpaka basi, mpaka kwenye unyayo. Nimepata huyo mwanaume, wanao wasiteseke hivyo. Kijana mpaka umepata huyo mke, unasema mpaka nimepata huyo mwanamke, Mungu Ebeneza. Wanao wasiteseke hivyo. Mpaka umepata hiyo kazi, yani ulisaga, ulisumbuka kwa wanao wasiteseke hivyo. Mpaka umejenga, gharama uliolipa ni kubwa. Neema ya Mungu itembee na watoto wako. Wewe ni mama, ni baba, uwe na uchungu na watoto wako. Usiwaachie tu urithi wa hela, waachie pia na urithi wa Mungu. Mungu, nilivyoteseka mimi, wanangu wasiteseke, neema yako ikae juu yao. Yumkini mimi sikuombewa kwa mzigo na wazazi wangu, labda hawakuwa na ufunuo. Mimi na ufunuo, nawaombea kwa mzigo wanangu, naombea kwa mzigo, nawatolea na sadaka wanangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hilo ni eneo ambalo nataka uliangalie kwanza, kwamba kuna uwezekano ukanaswa kiafya. Angalia kwenu, chunguza kwenu, kuna roho gani inawakausha? Roho gani inawakausha? Ukishaona kuna tatizo ambalo linasumbua kwenye familia kwa mtu mmoja, wawili, watatu, wangapi, linazidi mtu mmoja, wawili, wangapi, linarudia rudia hivi hivi hivi. Kuna ngome iko hapa. Kuna madhabahu iko hapa. Wewe una Mungu. Simama kama Gideon, anza kuvunja hizo madhabahu. Nilimshangaa sana huyu mzee ambaye nilimtolea ushuhuda wakati fulani kwamba nyumbani kwao kuna shida. Mama yao amewazaa 9. Baba ameshakufa tayari. Mama yao aliwazaa 9, ni watu wa kusini huko. Sasa sio watu wa kusini wote wako hivyo. Yeye tu ndio alikuwa na shida huyu ndugu. Mama yao amewazaa 9. Wako wasichana 6 na wao wanaume wako 3. Yeye ndio wa kwanza, huyo baba ndio wa kwanza. Kwa hiyo ana wadogo zake huko ambao ni wa kike na wa kiume. Lakini anasema changamoto ya kwao ni kwamba hakuna dada yeyote aliyeolewa ndoa, wala hawa wadogo zake aliyefunga ndoa, na hata yeye mwenyewe alikuwa anakaa Dar es Salaam na msichana wa Kichaga, hawajafunga ndoa, lakini walikuwa na mipango ya kufunga ndoa. Nyumbani hakuna ndoa hata mmoja, wote 8 aliowaacha nyumbani hakuna aliyeolewa, hakuna aliyeoa, wadogo zake hao wa kike na wa kiume, lakini wana mahusiano. Mabinti wana mabwana zao, na hawa vijana wa kiume wana nini, wachumba zao, nakosa Kiswahili kizuri, wasichana wao. Kitendawili ambacho kiko nyumbani kwao, ilibidi tuwachungulie pale, ni kwamba ijapokuwa kwa mazingira tofauti tofauti wanashika mimba wale watoto wa kike, zinayeyukia tumboni, zinayeyukia tumboni, zingine zinaharibikia tumboni. Wanaobahatika kuzaa wanazaa, wananyonyesha watoto mwaka mmoja, watoto wanakufa vifo visivyoeleweka. Wakishika mimba zinayeyukia tumboni. Wengine nilikuwa na mimba haionekani. Yaani haya mambo utafikiri kama hadithi fulani hivi. Nimekutana na watu wa namna hiyo. Mtu anashika mimba katoka Bukoba kaja pale Segerea Kinyerezi kwa mchungaji Metili kwenye mkutano, kuna mtaa unaitwa Kibaga. Sasa mtumishi wa Mungu, nimekuja kuna chekiwa sina mimba. Nilitoka na mimba Bukoba ya miezi 3, hapa sina mimba. Nikamwambia mimba kweli au ulifunga tu siku za mimba? Na vyeti ninavyo hivi hospitali ya Bukoba. Mazingombo ya duniani.
Ndio yalikuwa yametokea kwenye familia ya huyo ndugu. Watoto wakizaliwa, wakibahatika kuzaliwa na hao dada zake, mwaka mmoja wanakufa vifo ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hakuna mjukuu nyumbani. Yeye yuko Dar es Salaam anafanya kazi kiwanda cha cement cha pale Twiga Cement pale Wazo. Na walikutania pale na huyo msichana wake, wanafanya kazi hapo. Wakaanza mahusiano yao. Msichana akapata mimba. Hajachungulia nyumbani. Ni Wakristo wote, lakini ndio hao Wakristo wa kila Jumapili, hawanaga maombi wala kumtafuta Mungu. Mimba imesogea, imesogea, binti imefika miezi 9, binti wa Kichaga akajifungua mtoto wake mzuri wa kiume. Ndugu akasema, nipige simu nyumbani au nisubiri kidogo, maana nyumbani hakuna mjukuu. Kwa furaha alionayo akampigia mama yake simu, sababu hajui yanayoendelea kwao. Ndio maana akamwambia funguka, chungulia nyumbani. Ndio tunamaliza hivyo. Chungulia nyumbani kwenu. Kuna usalama? Kuna usalama na naweza kwenda bila kufuatiliwa. Kuna usalama? Wanangu wanaweza wakaenda bila kufuatiliwa. Kuna usalama? Kazi yangu haiwezi kupigwa na maroho ya kule nyumbani. Kuna usalama? Waliopata kazi nyumbani wote wamefanikiwa. Waliofanya biashara wote nyumbani wamefanikiwa. Waliooa na kuolewa wote wamekaa na ndoa zao vizuri wamefanikiwa. Watoto wenzangu wamefanikiwa. Kuna usalama. Muhimu sana. Muhimu sana mtu wa Mungu. Kwa furaha alionayo akampigia simu mama yake. Mama akapiga kigelegele, alafu akazungumza kwenye ile simu. Anasema, Mungu amenirudishia mume wangu. Mungu amenirudishia mume wangu. Sasa hiyo kauli sio mbaya sana kwa wabibi kuwaita wajukuu zao wa kiume waume zao. Kwani hujawahi kusikia? Waga wanawaita hivyo. Njoo babu, njoo wewe mume wangu, wewe njoo, wanawaita hivyo. Lakini kumbe kwa huyo mama ilikuwa na maana nyingine. Na akawa anamuhimiza mwanae, niletee mume wangu haraka. Huyu ndugu naye alikuwa anacheka. Mama akafurahi naye kafurahi. Hakuna kitu huko rohoni cha kimungu ambacho kinaambia bwana taa nyekundu wake hapo, angalia hiyo vizuri, hakuna. Lakini anasema kule nyumbani hakuna mjukuu, wanafika mwaka wanakufa. Akasema ngoja nisubiri wa kwangu avuke mwaka. Angalau ya akili alikuwa nayo. Mtoto yuko Dar es Salaam kavuka mwaka, kavizia sio ni miaka miwili na nusu, sio anaenda mitatu. Mama anapiga kelele, unataka mpaka nife nisimuone mume wangu? Hey. Ndugu kachukua mke wake aliyekuwa anakaa naye huko mjini, hajafunga ndoa, lakini ndio huyo mkewe anamchukua na mtoto, twende tupande basi twende nyumbani. Wanaingia kijijini, wanawaona ndugu zao kwa mbali, wanakuja kuwapokea kwa shangwe zote. Mama naye anakuja, ni mtu mzima, ni mzee sasa, bibi anakuja pale. Kabla hajawakaribia anaanza kugalagala, mume wangu amerudi, mume wangu amerudi. Binti wa Kichaga anafurahi kwamba mkwewe kafurahi, anamuona mjukuu, na huyu mzee naye mwenye mtoto asema mama kafurahi. Kwa hiyo wote pale ni ile amani ya kidunia, Mungu hayupo. Kuna amani ya kidunia. Hiyo hata baa ipo. Kigombana na mkeo huna amani, unaingia baa unapata amani ya kidunia. Baa Mungu hayuko pale. Lakini kuna amani ya kidunia. Niongeze ya sita, amani inakuja. Huko amekataa kabisa kusema amina. Baada ya hapo mama anainuka, nifuate vizuri ndio namaliza hivyo. Siku zangu zimeisha na mambo ni mengi. Binti ndo alikuwa amebeba mtoto wake. Kwa hiyo anamfungua mtoto ampe mama mkwe aliyekuwa anamuulizia kwa miaka yoyote, nileteeni mume wangu huku. Mama anakataa kupokea mtoto kwa yule mkwewe. Mnamuita nini? Mkamwana wake au? Ndio mnaitaga hivyo, mkamwana. Mkwewe anakataa kupokea mtoto. Anambia sio wewe unipe mume wangu mimi, mkabidhi wewe, mkabidhi mume wako huyu mtoto, alafu mume wako atanipa mimi mume wangu. Unajua kitu gani hapo katika ulimwengu wa roho? Bibi yule hajui Biblia, lakini kuna kitu kinazungumzwa kwenye Ezekieli 16 mstari wa 4. Kitovu chako hakikukatwa, hukusafishwa kwa maji ili uwe safi, hukutiwa chumvi uwe na ladha, hukuvalishwa nguo. Mama alikuwa anatafuta mahali ambapo kitovu kipo, muunganiko wake, damu iko wapi? Huyu wa Kichaga sina matunda naye, mimi mwanangu ni huyu. Kwa hiyo mtoto apitie hapa arudi hapa. Dunia hii wanacheka cheka tu pale. Binti anachukua mtoto anampa mume wake. Baba Bryson, mtoto anaitwa Bryson. Baba Bryson, mchukue mtoto, mpe mama mtoto.
Baba Bryson, mpe mama mtoto. Anapokelewa Bryson, baba anamchukua mtoto anampa mama, mama ananyosha mikono hivi mbele ya macho yao. Mama anapokea mtoto. Mtoto alipiga yowe moja tu la kilio, akaanza kukauka pale pale kwenye mikono ya mama, anakauka mtoto. Wanashangaa nini? Mama anapiga kigelegele, wamempokea, wamempokea. Wamempokea nani? Tangu hapo hakufa mtoto, lakini baba amekuja na huyo mwanae ana miaka 20 sasa, ni zezeta asiyejielewa. Kila kitu anasaidiwa na babake. Binti wa Kichaga amekimbia, anasema ameolewa na Freemason, amekimbia. Kwa hiyo baba anahangaika na mtoto wake miaka 20, ampeleke chooni, ambaye shida hii sababu ilikuwa ni mama yangu mzazi. Sasa hivi ni marehemu, sijui mwanangu anaponea wapi. Ndio Afrika tunayoishi hiyo. Usijifanye unamsikitikia huyo, hujachungulia vya kwenu. Ndio Afrika yetu hiyo. Muulize uliyekaa naye, kwenu salama? Mbona amesinzia? Muulize tena, kwenu salama? Haina maana watoto wetu wasiende kukaa na babu zao na bibi zao, lakini waende na Mungu. Kama unajua kwenu kuna shida, kuna matambiko bado. Wewe uzao wako unatafutwa, wewe unamwamini Mungu. Wakikukosa wewe unatafuta uzao wa viuno vyako mwanaume. Wanatafuta uzao wa tumbo lako mwanamke, unawindwa. Usiwaachie wanao matatizo ukiwa upo. Leo uko hai unaweza ukawaombea, kesho haupo. Wanapigwa na wasiovijua. Funguka mama, funguka baba, kwenu salama, kwenu salama. Hizo madhabahu zimevunjwa zote. Mjukuu wangu akalale na babu yake mwezi mzima likizo, salama, anaenda bila Mungu. Ni wachache sana huwa wanakumbuka kuwasogeza watoto madhabahuni. Mwambie mchungaji, mtamkie neno huyu mtoto anakwenda likizo. Kwetu kuna shida, matambiko bado yapo. Kuna miungu naiona kule bado wenzangu wanayo. Sasa huyu mtoto wana haki yao, ni wana haki naye. Siwezi kumzuia kwenda nyumbani. Ni babu yake, ni bibi yake, ni wajomba zake, ni mashangazi. Lakini atamkiwe neno. Njoo kanisani, toa na sadaka kwa ajili ya mtoto wako aende akiwa na madhabahu ya Mungu, ili vitakavyoinuka kumshambulia mtoto vipigwe na mkono wa Bwana. Wangapi wananielewa wako hapa? Kuna wakati nilisafiri wakati na watoto wangu wawili tu, Dani na Hebron. Muda wangu unakwisha, lakini haya mambo ni muhimu. Dani na Hebron tulisafiri na treni kwenda nyumbani Ifakara. Na afahamu mazingira nyumbani. Sikupata amani kufikia nyumbani. Kuna mahali utafika usitegemee maupako ulio nayo na akili ifanye kazi. Watu wengi wa kiroho waga wanakwama, wanategemea tu upako, akili wanaweka pembeni. Upako uende na akili. Upako uende na nini? Hujawahi kuona watumishi ambao wana upako alafu hawana maarifa? Hujawahi kuona mtumishi ana upako lakini hana maarifa? Anaita mume na mke hapa mbele, alafu anamwambia mwanaume, mwanamke, huyu mume wako anachepuka. Ni maarifa hayo, ni hekima hiyo. Yaani watu mmejaa kama hivi, alafu anaitwa mume na mke, alafu anatolewa nabii, wewe mama unafahamu kama mume anachepuka, anakuchiti, unajua? Mama, sijui niseme nisiseme. Baba watu anaanza pressure hapo hapo. Kaja kanisani ndo anaondoka na ugonjwa wa pressure. Huyo mtumishi anaweza kawa na upako lakini hana maarifa. Usitafute upako kwa gharama kubwa, tafuta maarifa kwa gharama yako yote. Methali 4:7. Sikupanga kusema huu mstari lakini ubebe. Methali 4:7. Nunua ufahamu kwa mapato yako yote. Akili fanya kazi vizuri. My Lord, my God. Mungu, ninaenda wapi leo? Kwa sababu notes hapa naona kabisa zingine sijui kama nitazimaliza leo. Kitabu cha Methali. Tunakwenda pamoja. Kuna mtu alinisome anasema hivi, bora hekima basi jipatie hekima, naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Kwa mapato yako yote. Therefore get wisdom, and with all thy getting get understanding. Understanding. Maupako unayo na akili umepewa ifanye kazi vizuri.
Sio kila mahali utapenya na maupako. Kuna mahali ni akili na kusaidia unavuka. Hatuendeshi magari na maupako, tunafuata sheria za barabarani kwa kufuata akili ya darasani. Taa nyekundu imewaka, upako ukikwambia vuka, mwambie hapana. Hii ni red light, I have to stop. Sio tu raba sika mayanta raba. Kesho Bwana amekupenda zaidi. Kwa tulipoenda Ifakara, najua malango ya kwetu si salama. Bado tuna vifungo nyumbani, watoto wa ndugu zangu hawajavuka. Watoto wa ndugu zangu wamekwama. Wengi wanaandaliwa kwa waganga wa kienyeji. Tukafikia kwenye hoteli na watoto wangu. Asubuhi ndo ninaamka sasa, naenda kutembelea nyumbani pale mtaa wa Kionjo. Kwa nikienda pale nyumbani, mchungaji umekuja na watoto. Na wanaokupokea hivyo, kuna mama zetu wakubwa wa kwanza na wa pili, wachawi wakubwa alafu wagumu kufa, mpaka leo hawajakufa bado wanaishi. Yaani wenzao wote mpaka mama yangu amekufa. Wao ni wagumu mpaka leo wanaishi. Siwataji majina hapa, bado wako hai. Mmoja yuko Mburahati, mmoja yuko Ifakara. Umekuja na watoto. Huyu ndio nani? Anambeba hivi mwanangu akati bado mdogo Daniel. Akimbeba hivi nafahamu alicho nacho ndani yake. Akimbeba hivi nami namwekea mkono mwanangu kwa nyuma hivi. Namwambia huyu ndio Daniel. Afu moyo ninasema kila roho ya uharibifu irudi huko huko inakotoka katika jina la Yesu. Wanangu wamekuja salama, watarudi salama. Ndio Daniel mzito. Nakwambia mzito kweli huyu, sio tu kimwili na kiroho. Huyu ndio nani? Ndio Hebron. Huyu ndio Hebron. Akimuinua tu na mimi mkono, mama huyu ndio Hebron huyu. Nikifanya hivi narudisha huko huko kwa jina la Yesu. Nimegusa mgongo wa mwanangu hapo. Yeye haelewi nafanya nini. Mpaka leo wanangu wako salama. Nyumbani tuna mandondocha wawili wa kumpa baba utajiri kwa njia ya majini. Mandondocha dada Mwanamisi na dada Farida. Mandondocha. Wanangu ambao hakuna kuwajali, si wangekamatwa hata kesho kutwa tu hapo. Damu ya Yesu Kristo ifunike watoto wako. Inua mkono wako kulia juu, sema Mungu uliye hai, naomba unichunguze, naomba unipeleleze kwenye malango ya kwetu, ya familia yetu, kule nilikozaliwa, upande wa babu, upande wa bibi, upande wa baba, upande wa mama, naomba unichunguze kama kuna roho yoyote ya uharibifu inanifuatilia leo na uzao wangu. E Bwana, ninaipiga upofu kuanzia jioni ya leo. Haitaona ninakoelekea, haitaona ninachokifanya, haitaona njia ninayoiendea kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya uharibifu kutoka kwenye malango ya kwetu, malango ya kifamilia, malango ya ukoo, e Bwana, haina nafasi ya kuvuruga maisha yangu, haina nafasi ya kuvuruga uzao wangu, haina nafasi ya kuvuruga watoto wangu. Hebu hapo hapo ulipokaa, tumia dakika kama 2-3, jinasue na hayo maroho ukiwa umekaa, zipige hizo, kama unazijua zishughulikie saa hii. Hapo hapo nguvu ya maombi unayo, hebu piga hizo madhabahu, mwambie Mungu, kuna roho iko nyumbani, kuna roho ipo nyumbani, kuna roho imetesa familia hii, roho imetesa watoto wenzangu, hii roho ilimtesa baba, hii roho ilimtesa mama. Mungu ninasue, Mungu ninasue, nenda ukabarikiwe kijana. Mungu ninasue nitoe, Mungu ninasue kwenye makaburi yao nitoe, kwenye sanda zao nitoe, natoka na watoto wangu. Omba mtu wa Mungu, omba. Tumia dakika 2-3, omba. Sukuma hiyo milima mbali, sukuma. Kila mmoja anajua maisha ya kwao, unajua familia ya kwenu, unajua ukoo wa kwenu. Angalia ulikozaliwa, angalia ulikotoka, piga hizo ngome. Tumia akili yako vizuri, macho yako yaone. Piga hizo ngome, piga hizo ngome, piga hizo ngome, piga hizo ngome. Unazijua zitaje mbele za Bwana, unazijua zihukumu mbele za Bwana, unazijua zitaje mbele za Bwana, unazijua zihukumu mbele za Bwana, Sijua zitaje mbele za Bwana. Ribo saka mayanta. Maroho ya kukataliwa yamenasa wengine kwenye familia, hayataninasa mimi. Maroho ya umasikini yamenasa wengine kwenye familia, hayataninasa mimi. Maroho ya magonjwa na maradhi, magonjwa ya kurithi, maradhi ya kurithi yamenasa wengine kwenye familia, hayataninasa mimi. Katika jina la Yesu ninajikunguta na watoto wangu. Taja na watoto wako mbele za Bwana, wataje kwa majina yao. Unawajua watoto wako, wataje kwa majina yao, wataje kwa majina yao, wataje kwa majina yao. Nenda ukabarikiwe mtumishi. Taja, tunavuka hivyo, tunaenda ng'ambo. Kabarikiwe binti, ndio tunatoka hivyo. Ng'ang'ana, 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 kataa mateso ya kwenu hayatakumaliza. Nenda ukabarikiwe, hayatakumeza wewe wala watoto wako. Kataa, jinasue na watoto wako, jinasue na watoto wako. Hiyo mauti haitakutafuna wewe, haitatafuna uzao wako. Nenda kabarikiwe mama. Tunavuka kwenda ng'ambo, tunavuka kwenda ng'ambo, ndio tunatoka hivyo, ndio tunatoka hivyo. Nenda ukabarikiwe. Riba osaka mayanta, sukuma ya milima mbali, nenda ukabarikiwe, uvuke uende ng'ambo, uvuke uende ng'ambo. Barikiwa, vuka nenda ng'ambo, vuka nenda ng'ambo, jinasue na uzao, barikiwa na Yesu. Riba osaka mayanta rababos. Riba baba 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 babo santa rababa. Watoto wangu hawatanaswa na sanda za ukoo. Watoto wangu hawatanaswa na makaburi ya ukoo. Watoto wangu hawatanaswa na mizimu ya ukoo. Watoto wangu hawatanaswa na roho za uharibifu za ukoo, roho za kichawi, roho za ulevi, roho za uzinzi hazitawakamata watoto wangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ripa saka mayanta. Watasoma, watafanikiwa, watakuwa na maisha bora, watakuwa na ndoa zao, watakuwa na nyumba zao, watakuwa na watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Hawataishia njiani. Watoto wangu hawatafia jangwani. Weka ulinzi kwa watoto wako, weka ulinzi kwa watoto wako. Sijajua ufunuo Mungu ameuteremsha hapo kwa namna gani, lakini kuna watu wanavuka ng'ambo. Omba ulinzi juu yako, omba ulinzi kwa watoto wako. Riba saka mayanta. Omba ulinzi wa kimungu, omba ulinzi wakiwa shuleni, omba ulinzi wakiwa nyumbani, omba ulinzi wakiwa likizo. Riba saka mayanta. Omba ulinzi wakipanda vyombo vya moto, wakipanda mabasi yao ya shule. Raba baba saka. Hakuna kafara ya damu ya mwanao itakayokubalika kuzimu, haipo. Kafara ya damu ya mwanao haitakubalika kuzimu. Hata kama hayo mashule kila mwaka wanachinja wanafunzi kwa ajali kutafuta damu, watoto wako watakuwa salama. Damu ya watoto wako haitamwagika, damu ya watoto wako haitakubalika kuzimu katika jina la Yesu. Ripa saka mayanta. Jitenge na wafu waliokufa kwenye familia yenu wanaokutokea mara kwa mara, jitenge nao. Rabababosika mayanta. Mungu anashusha vitu hapa. Jitenge na hao wafu, jitenge na hao wafu. Unawaota marehemu, jitenge nao. Unawaota marehemu, mtoto wako anakwambia anamuota bibi marehemu, anamuota babu marehemu. Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao. Watenge watoto na marehemu wa kwenu, watenge watoto na roho za marehemu, watenge hiyo mizimu ya kimarehemu, itenge mbali na watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ribababo santa rababa. Ninaona kuna watu wanavuka jioni ya leo. Ninaona kuna watu wanaenda ng'ambo. Ninaona kuna watu wanashikwa mkono na Bwana, wanapelekwa ng'ambo. Unatoka kwenye nchi ya uvuli wa mauti, unaenda kwenye nchi ya walio hai. Hebu simama kwa miguu yako. Ninaona kuna vitu vinateremka hapa. Unatoka kwenye nchi ya uvuli wa mauti, kwenye nchi ya uvuli wa mauti unatoka, unaenda kwenye nchi ya walio hai. Unatoka kwenye nchi ya uvuli wa mauti. Toka na watoto wako kwenye hilo giza la kwenye familia, toka na watoto wako kwenye hilo giza la ukoo wenu, toka na watoto wako. Watoto wako watasoma na watafanikiwa kwa elimu yao, watakuwa na maisha bora. Rabo sanda rababa. Sijajua hiki cha watoto kimetokea wapi. Mungu anasema endelea kuombea watoto. Rababababo santa rababa. Ulinzi kwa Kwa uzao wako mwanaume, ulinzi kwa uzao wako mwanamke. Riba santa rababa ripa papa papa. Miungu ya kifamilia, miungu ya ukoo tunaipiga upofu. Haitaona mahali ambapo watoto wetu wanaenda, haitaona mahali ambapo watoto wetu wanaelekea. Miungu ya kifamilia, miungu ya kiukoo, miungu ya kifamilia, miungu ya kiukoo haitatuona sisi wala haitawaona watoto wetu mahali wanaenda. Riba santa rabosia ripa papa papa ripa papa papa ripa papa papa. Kuna mtu anafunguliwa hapa, ninaona kuna kamba zinakatika. Kuna mtu anafunguliwa hapa, ninaona kuna kamba zinakatika. Endelea kuomba, kuna mahali unafika, kuna mahali unafika, kuna mahali unafika. Ndio tayari safari imeanza, ndio tayari safari imeanza. Naiona nguvu ya Mungu kila mahali, naiona nguvu ya Mungu kila mahali. Rabosika, my Lord my God, Rambo Shanda Rababa, my Lord my God, Mungu wa nguvu zote, Mungu wa uweza wote, pita kule vijijini tulikotoka, pita kule vijijini tulikotoka, pita kule vijijini tulikotoka, pita kule vijijini tulikotoka, pita kule vijijini tulikozaliwa, pita kule mikoani, pita kule mikoani. Tunatoka na watoto wetu, tunatoka na watoto wetu. Kila nira tuliyofungwa nayo ikatike jioni ya leo. Kila nira tuliyofungwa nayo ikatike jioni ya leo. Kila nira tuliyofungwa nayo ivunjike jioni ya leo. Rabosaka riba baba baba rinda rabosaka. Roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa, roho za kukataliwa zikuachie huru wewe na uzao wako, zikuachie huru wewe na watoto wako. Endelea, ninaona kuna madhabahu zinaanguka katika ulimwengu wa roho, madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo. Endelea kusukuma. Natamani ungefunduliwa macho ya rohoni uone nguvu ya Mungu inayotembea hapa, si ya kawaida. Majira mapya yanazaliwa kwa mtu mmoja, majira mapya yanazaliwa kwa mtu mmoja, majira mapya yanazaliwa kwa mtu mmoja. Kataa mateso uliyoyapitia wewe, watoto wako hawatayapitia. Kataa mahangaiko uliyoyapitia wewe, watoto wako hawatapita. Riba sakamayantarababos. Bwana akupe jina jipya jioni ya leo. Rapa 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 rapo sika. Wewe ni ufalme, tena ni ukuhani kwa Bwana, na unamiliki juu ya nchi. Usiwe mtumwa kwa miungu ya ukoo, usiwe mtumwa kwa miungu ya kifamilia. Kataa. Wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki, na mahali popote pale ulipoingia nyota yako ikanaswa, kibali chako kikanaswa. Popote pale ulipoingia, popote pale ulipoingia, nyota yako iachiliwe jioni ya leo, kibali chako king'ae tena jioni ya leo. Popote ulipoingia, umeanza hiyo mahusiano, kibali kimeondoka. Umeingia kwenye ndoa, kibali kimeondoka. Umeanza hiyo kazi, kibali kimeondoka. Umeanza hiyo biashara, kibali kimeondoka. Popote ulipoingia ukanyang'anywa kibali chako, kibali chako kinarudi hapo hapo ulipo. Kibali chako kinarudi, kibali chako kinarudi. Nyota yako inang'aa tena, nyota yako inang'aa tena, nyota yako inang'aa tena, nyota yako inang'aa tena. Kibali chako kinarudi, kibali cha watoto wako kinarudi, kibali cha watoto wako kinarudi. Miungu ya kifamilia tunaiangusha chini, vifungo vyao tunavikata, tunavivunja kwa damu ya Yesu. Roho za utasa za kifamilia toka! Roho za ugumba za kifamilia toka! Roho za kukataliwa za kifamilia toka! Roho za umasikini za kifamilia toka! Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi ya kifamilia toka! Kwa jina wataitwa heri kaskazini, wataitwa heri kusini. Rasa rasa ripakori ya bosi. Oriandarababos.
Sikupanga kuomba maombi ya aina hii, lakini Mungu ameteremka mwenyewe kwa sababu ya mtu mmoja kuvuka mahali. Rasapaka. Nenda mbele zaidi ya walipoishia wenzio uliozaliwa nao. Nenda mbele zaidi baba, nenda mbele zaidi. Hapo sio mwisho baba, sio mwisho hapo. Kaka zako walifia hapo, sio mwisho wako wewe. Mama, nenda mbele zaidi ya waliozaliwa nao. Oh. Dhabihu ya Mungu ni roho iliyopondeka, moyo uliovunjika na kupondeka. E Mungu, hutaudharau. Mwangalie huyu mama jioni ya leo. Moyo uliovunjika na kupondeka, Mungu hutaudharau. Mwangalie huyu mama jioni ya leo. Oh, mwangalie huyu baba jioni ya leo. Machozi yake na yawe na thamani machoni pako. Machozi yake na yawe na thamani machoni pako. Roho iliyovunjika, roho iliyopondeka, kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Desemba ya kila mwaka, jina lako litoke kwenye mikosi ya ukoo, nafsi yako itoke kwenye mabalaa ya ukoo. Tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Desemba ya kila mwaka, wasikuone kwenye matukio ya uharibifu ya kifamilia. Magonjwa ya ukoo yapotee leo, maradhi ya ukoo yapotee leo, roho za kukataliwa za ukoo zipotee leo, umasikini wa ukoo upotee leo, mauti ya ukoo ikuachie leo. Matukio ya uharibifu, jina lako linaondolewa pale, nafsi yako inaondolewa pale, kazi yako haitapotea, biashara yako haitapotea, ndoa yako haitapotea, watoto wako hawatapotea, elimu yako haitapotea, elimu ya watoto wako haitapotea, fedha yako haitapotea, mali zako hazitapotea. Riba katikati ya hilo wingu, jiunganishe na sadaka. Tashindwa kujizuia. Sasa acha Mungu ashughulike naye. Mwambie Mungu, unamwonea aibu Mungu, unaweka mikono kwenye macho. Inua mikono yako juu, mwambie Mungu kile ambacho unataka kuniambia mimi. Mwambie Mungu, Mungu ndio anaweza yote. Nikiweka mkono wangu juu yako ni ishara tu. Jiunganishe na sadaka yako nzuri, mtu wa Mungu, naiona nguvu ya Mungu juu yako. Dada mmoja mhudumu, simama nyuma ya huyu binti hapa mbele. Kuna maelezo nataka kuniambia kuhusu nyumbani kwao. Acha Mungu ayasikie. Endelea kuomba wewe binti, endelea kuomba. Sikuoni ukiomba. Na kama hautaomba sitakuwekea mkono. Muite Yesu, nione mzigo ulionao. Kama kweli hiyo hali uitaki kwenu. Ripa saka mayanta rababos. Kuna ukombozi usiokuwa wa kawaida. Ishike sadaka yako, iombee taratibu. Unaitwa nani binti? Mbona unanikimbia, unarudi nyuma? Unakimbia wapi sasa? Umefuata uwepo wa Mungu, tulia basi. Usikimbie tena. Unaitwa nani? Zainabu. Iombee sadaka yako, usiangalie mambo ya sinema, hamna sinema hapa. Iombee sadaka yako. Iunganishe na maombi uliyoyaomba. Ukoo wenu unaitwaje?
Sadaka yako kila mmoja. Wewe ni Muislamu. Hiyo Zainabu ni Mkristo. Inua mikono juu. Bwana Yesu, huyu binti sijamuita hapa mbele, lakini amechomoka, amekimbilia madhabahuni. Inua mikono juu. Kuna msiba upo kwao, Mungu unaujua. Hata kama Isack Omary hajasikia, Mungu unajua. Baba, naomba nguvu yako juu ya huyu binti. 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 Huyu binti awe point of contact ya kupeleka moto kule nyumbani kwenye madhabahu za kwao. Napoweka mkono wangu juu ya huyu binti, Baba, kila madhabahu ya kifamilia iliyowatesa kwenye familia yao na kwenye ukoo wao ikavunjike na kuanguka chini. Zainabu, kwa niaba ya familia yenu na kwa niaba ya ukoo, ndio, ndio, kwa niaba ya familia na kwa niaba ya ukoo, hata hivyo ambavyo wewe umebebeshwa, ninavilipua kwa moto, havitaendelea ndani yako. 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 Ninaruhusu sasa nguvu ya Mungu ishuke ndani yako na ikutoe kwenye hayo mashimo yote, kuanzia kule kijijini mlikozaliwa, kwa mababu, kwa mabibi, kwa familia yote. Power of God in the name of Jesus. Loose kila mahali, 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 mshikilie kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila mahali. Power of God. Hizo madhabahu mshikilie, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu. Muinue, muinue, mlete. Kwa wanamkimbiza, wanamkimbiza, mlete. Ripo saka mayanta. Inua mikono juu. Ah, mmeshaguswa eh? Unaona, walikuwa wanamkimbiza. Kamate vizuri. Fire in the mighty name of Jesus. Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zinavunjika, zinavunjika. Huyo binti awe point of contact in the mighty name of Jesus. Out! Toka, toka. Unajua na nguvu ya madhabahu jioni ya leo, wale wanataja magari na hawa wanataja farasi, bali mimi jioni ya leo ninalitaja jina la Bwana Yesu. Ninapoiachilia sadaka yangu madhabahuni pako, e Bwana, piga muhuri unabii huu na ukombozi huu kwenye maisha ya kwangu, ya kwamba imekuwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina. Chomoka haraka haraka, njoo utoe sadaka yako hapa mara.